Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie fursa hii kukukaribisha sana hapa Nyakabindi katika kilele cha maonesho ya Nane Nane. Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi sherehe tunazozifanya hapa Nyakabindi mkoa wa Simiyu ni katika kiwanja kimoja kikijumuisha pia viwanja vingine saba kwa maana ya kanda saba zinazofanya jumla ya kanda nane ambazo zote kipindi hiki tunapoongea hapa na wenzetu katika kanda nyingine saba wanaendelea na shughuli hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyopata awali maelezo wakati unapita kwenye vibanda vilivyoko chini ya Wizara ya Kilimo, ni kwamba kuanzia mwaka huu wa 2020, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba Wizara ya Kilimo tumeamua ya kwamba maonesho ya wakulima kwa maana ya kwa elimu, teknolojia pamoja na ujuzi, na zaidi tukiwa tumewalenga wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, yatakuwa ni ya kudumu katika viwanja vyote vinane. Maana yake ni nini? Wizara ya Kilimo imeona ya kwamba hatuwezi kumfundisha mkulima, mfugaji pamoja na mvuvi mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa ninapoongea ni kwamba mimi nikiwa mtendaji mkuu ndani ya wizara, katika viwanja vyote vinane Wizara ya Kilimo tayari imekwisha peleka watendaji ambao watakuwa sasa hivi ni vituo vyao vya kudumu, na mwananchi yeyote ambaye anapenda kujifunza kuhusiana na kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, basi tunatoa nafasi ndugu zetu wa Tanzania kwa maeneo yote mnayoyafahamu hapa nchini, fikeni, mtatukuta sisi Wizara ya Kilimo tupo, na zaidi tutazidi kuwashawishi na wenzetu ili kwamba pale unapojisikia kwenda kufanya shughuli kwa maana ya kujifunza, basi isijali kwamba ni nane nane kwa maana kwamba ni tarehe 8 ya mwezi Agosti, lakini iwe ni Januari au Februari, pale unapokuwa unajisikia basi mwananchi uweze kufika katika viwanja vya maonesho ya Nane Nane popote nchini ili uweze kujifunza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maonesho ya mwaka huu ya Nane Nane ni ya aina yake pekee. Ni wazi kabisa hata huu umati unaoona Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi tangu nimezaliwa sijawahi kuona. Naomba wananchi mjipongeze kwa hili. Ni wazi kabisa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hapa tunapofikia kilele na zaidi unaona mafanikio ndio yamemshawishi Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akaamua kuongeza siku mbili zaidi. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha, tutakuwepo hapa na vituo vingine vyovyote nchini ambavyo vinahusiana na maonyesho ya Nane Nane. Tutaendelea mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo karibuni sana ndugu wananchi.